Sio vijana, problem sio pesa, problem ni uongozi. That's the problem. Once we sort out leadership, then Kenya is going to be a first world country. And I want to promise you, by God's grace, nchi hii tutaibadilisha in our lifetime. Eh? Nyie mnanielewa? Hii nchi tutaibadilisha in our lifetime. This week, si niliwaambia tuko na program ya 5 trillion? Mlisikia hiyo story ya 5 trillion ya kutengeneza Kenya, kuondoa Kenya from third world to first world? Mulisikia hiyo story? Eh? Mulisikia? Ati wapi? Ati hiyo ya Singapore mulisikia? Hiyo safari tayari imeanza. This week, mnanisikia? This week tulikuwa pale capital markets. We have gone to the capital markets using the Kenya Pipeline IPO. We are going to raise 120 billion in the next one month. Hiyo 120 billion tumeraise, we are going to leverage on that 110 billion to raise 1.2 trillion. Sikizeni bwana. Nyie mnanielewa? Yes. Na ndani ya miezi miwili ingine inayokuja tutakuwa tena pale kwa capital markets. We are going to raise another $2 billion. Yaani pesa ya Kenya shilingi bilioni 260. In the next 3 months we will have in our custody 350 billion Kenya shillings. We will leverage on it and we are going to raise between 3.5 and 4 trillion shillings ya kutengeneza projects ile zote mimi ninasema. Wakati nilisema we are going to change this country, tumesign ya affordable housing ni shilingi bilioni 600. Leo katika taifa letu la Kenya, ile NHIF ilikuwa na watu milioni 8, SHA leo iko na watu milioni 28.8. Nyie mnanielewa jameni? Tunaelewana? Niliwaambia tutapanga mambo ya vijana. As I talk to you, half a million young people are working in our housing program. 530,000 young people are working in our Kazi Majuu program. 300,000 young people are working on our digital jobs program. 110,000 nyinyi mkiweko hapa mko katika program ya Nyota. That is how to transform a country. Kama tumefanya affordable housing, tume roll out SHA, tuko na program ya vijana kama hii. Mimi nataka niwaulize, kufika Singapore tutafika ama hatutafika? First world tutafika ama hatutafika? Na haitachukua muda mrefu, it is going to happen sooner than many people think. Nyinyi mnanielewa? Because we are focused and we know what we are doing and we want to change Kenya. Hawa majamaa.